Kweli ni zawadi kwa kanisa
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
kama tulivyosikia. Na sasa ndugu yangu Mfumbusa, najua unanisikia. Tunakupongeza kwa kupokea mapaji ya Mwenyezi, kwa kuyaendeleza na kwa kazi kubwa iliyotukuka uliofanya hapa duniani. Tunasema asante. Tunawaombea vijana wetu wawe na moyo kama wewe, kumsikiliza Mwenyezi na kutekeleza kile ambacho Mwenyezi anapenda. Na saa hii tunakusindikiza kwa sala zetu na tutaendelea kukusindikiza ili Mwenyezi aweze kukupokea kwake kama bado hajakupokea. Kwako Mheshimiwa Makamu Rais, kwa niaba ya jimbo lote kuu, ninaposema jimbo kuu maana yake Dodoma hapa, Kondoa na Singida, nasema asante sana. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais aliyekutuma, mwambie tunashukuru, tumefarijika sana. Lakini pia kwako mwenyewe, kwa nafsi yako, kwa kupenda kuwa pamoja nasi na kwa kututakia matashi mema. Asante sana. Nashukuru ni wote mliofika, mababa askofu, maabate, madekano, mapadri, viongozi, yeyote aliyofika hapa pamoja na mapaparazi wote, nasema asanteni sana. Lakini waombeni wote tumpe zawadi yetu ya mwisho mpendwa wetu huyu kwa kusali Baba Yetu moja, sala Maria moja na Tukuze Baba moja. Sasa na niwaombe pia mtakapokuwa nyumbani, mtakaposali sala jioni, naombeni mkishamaliza sala za jioni msali Baba Yetu moja kwa ajili ya roho ya mpendwa wetu. Naomba sasa tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba pia kuwashukuru katibu mkuu pamoja na msaidizi wake kwa kuwa bega kwa bega pamoja nasi.
Na wakati huu sasa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya anaongoza sala ya buriani mbele ya jeneza lenye mwili wa hayati Askofu Bernardin Francis Mfumbusa wa Jimbo Katoliki la Kondoa. Namuona pia mkuu wa itifaki Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padre Christian Nyumayo Likoko akiweka mambo sawa, na jeneza limefunuliwa ili basi sala hiyo iweze kufanyika. Wapo pia padre na masista ambao kwa namna ya pekee ndio kamati ambayo inasimamia utaratibu wa mwili wa hayati Askofu Bernardin Francis Mfumbusa, na bila kuna maelekezo yametolewa kwamba jeneza lifunikwe kwanza.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Haleluya.
Ni baraka imetolewa na askofu mwadhimishaji Mhashamu Wilbrod Kibozi. Sasa sala ya buriani.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.